Niliumwa sana tumbo.
Ndio.
Nilikuwa nimeenda hospitali ya Morogoro, wamenipiga kisauti, wameniambia bandama ni amevimba.
Bandama imevimba.
Ndio. Nilirudi nyumbani nikatumia dawa, alikuwa haisikii. Nikarudi tena Morogoro. Nikaenda kupima tena kisaundi, anasema uvimbe unao kwenye mirija ya uzazi.
Na bandama ipo inakusumbua.
Bandama alikuwa haonekani, ameonekana sasa uvimbe kwenye mirija ya uzazi. Alivyoonekana kwenye mirija ya uzazi akaniambia utawekwa operation. Nikasema itashindwa kwa jina la Yesu. Nilipokuja nyumbani mwambia baba nataka niende kwa Mwamposa Dar es Salaam Kawe.
Ukamwambia baba nataka niende kwa Mwamposa.
Ndio.
Aha.
Baba akasema kuna mganga utakuja kushughulikiwa. Nikamwambia ile mganga mimi siwezi kupona kwa ajili sina imani naye. Ile mganga anampigia baba simu anamwambia yule akienda kanisani haponi, akienda hospitali haponi. Nikamwambia baba kwa nini ende kaniroga? Nikamwambia
Ukamwambia baba kwani yeye ndio kaniroga?
Nikamwambia baba kwa nini ndio kaniroga? Akasema sio mwanangu. Sasa kwa nini anasema hivyo? Yeye akaamini nini? Nikamwambia mimi naenda kwa Mwamposa nitaenda kupona.
Ndio.
Nimekuja huku mwezi wa 11 mwaka hii iliyopita. Nilikuja kushuhudia makangano yote mengi. Nikatumia mafuta na upako, nikatumia na keki. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumbo langu limepona na ilikuwa nimepata nguvu sasa hivi.
Bandama imepona. Mirija Hakuna uvimbe tena.
yote amepona. Hamna uvimbe tena.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Njoo mama. Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu kumponya na familia yao ninaibariki. Neema iwe juu yao. Amen. Nenda ukafanikiwe.
Right now is our time to